Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Haya ni mambo ambayo hutakiwi kuyafanya, kwani yanakuunganisha na mashetani wewe bila kujua. Kuna watu leo wameingia kwenye mikataba unwillingly and unknowingly, yani bila kujua na bila kutarajia, na wamejikuta wamejiunganisha wao bila kujua. Cha kwanza usichotakiwa kufanya, kwani kina connect na mashetani, ni kutumia dating site au kutumia ile mitandao ya watu kutafuta wachumba na kuanza kujiconnect na kuanza kutafuta mchumba mitandaoni. Hiyo ni connection yako na kuzimu, kwa sababu Mungu humwamini tena, bali unazitegemea akili zako mwenyewe. Wanadamu kwa sababu ya kumwasi Mungu, baraka za Mungu za ndoa, uchumba hazitokei. Lakini tunapotengeneza mazingira ya kuwa vizuri na Mungu, Mungu atatupa hekima na atatuunganisha na watu sahihi ambao hata hawatatusumbua. Kwa hiyo jitoe, maana unajiunganisha au umejiunganisha na shetani. Cha pili ni wale ambao wanapenda kufuatilia mitandaoni masuala ya nyota, masuala ya Masonic symbols, ishara za Freemason kwenye mitandao. Wengine wanajiunganisha na madhabahu za kishetani. Labda umechukua namba ya mganga, labda umeangalia kibao au Freemason, unaanza kuwatafuta, unaanza kuongea nao. Sasa tamaa ya mwanadamu ndio itakayoweza kumwangamiza, kwa sababu mwanadamu anapozidi kuwa na tamaa, mwanadamu anazidi kufungulia milango ya mapepo na mashetani. Hicho ni kitu ambacho jitahidi usifanye, maana ukiwa unafanya unajiunganisha na mapepo, mashetani, vifungo, giza, uchawi, ushirikina, na mwisho wa mwisho utaumia. Lakini kitu cha tatu usichotakiwa kujiunganisha nacho, maana ni kitu ambacho kitakuja kuleta madhara kwenye maisha yako, ni pale ambapo unajikuta unaingia kwenye madhabahu na unajiunganisha na madhabahu ambayo hujui kama ni ya Mungu au ni ya shetani. Ni unafika hatua unasikiliza watu kwamba kwa sababu wanaenda kanisa fulani, na wewe basi unajiunga nao bila kufuatilia kujua, je, kuna siri gani nyuma ya madhabahu. Wengi wanakimbilia miujiza, ishara na maajabu. Sisemi si vitu vizuri, ni vitu vizuri, lakini jiulize, je, huyu anayehusika ni mtu kweli wa Mungu na Mungu ndiye anayehusika? Ukishajiuliza hilo, lakini pia ukapata confirmation kutoka kwa Roho Mtakatifu au karama ya kupambanua roho, ukapata kujua, basi haina shida. Lakini kama haujaelewa vizuri, usichukue hatua, maana mamilioni ya watu wamejiunganisha na madhabahu ambapo wameibiwa neema zao, wengine wameibiwa maisha yao, wengine wameibiwa hatima zao, kwa sababu hawakujua, hawakufahamu, ni watu waliotembea gizani. Lakini kitu cha nne ambacho ni cha kuwa makini nacho, ambacho Mungu anakuwa anatamani ukijue ili usije ukakifanya na ukaja kujuta, ni pale unapoenda kwa waganga au ukafanya matambiko au ukaanza kubeba hirizi. Hayo ni mambo machafu ambayo yatakuharibia maisha. Lakini kitu cha tano ni wale ambao wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, au unakuta umepata mpenzi na mnafanya mapenzi au mnashiriki mapenzi kinyume na utaratibu, wengine wakitumia midomo, wengine wakitumia viungo vingine vingine tofauti na jinsi Mungu alivyowaumba. Ukiwa unafanya hayo, ni mambo ya kujiepusha nayo, kwa sababu yanamfanya mwanadamu awe ni agent wa shetani na roho za mapepo na majini mahaba zianze kumsumbua. Lakini kitu cha sita usichotakiwa kufanya ni kama unanunua malaya, unaenda kwenye vimboka au sehemu, ni kwenye mabaa, ni kwenye magesti, unaenda kununua malaya au unaenda kuuza mwili wako. Hiyo ni jambo ambalo litakuunganisha na mashetani na mapepo na mambo ya giza. Lakini jambo la saba, kama unaangalia pornography mitandaoni, picha za uchi, video za kidunia na za uchi, na unaanza kujichua au unaanza kujilawiti kufanya mapenzi mwenyewe, haya yote ni mambo ya kishetani. Lakini kitu chengine ni wale ambao wanafika level ya kufanya mapenzi watu wa jinsia mbili.
Jinsia moja, labda ni mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke. Hayo yote ni mambo ya kishetani yatakayoweza kuunganisha na mashetani na kukutenga na uwepo wa Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kuvaa nguo zenye picha mbalimbali za kishetani. Labda unakuta unavaa nguo za makampuni ya kishetani au zenye mapicha ya mapepo, mashetani, watu wa ajabu ajabu. Ina maana kila unachovaa kinaweza kuconnect roho yako. Kumbuka sisi wanadamu tuko sensitive, roho zetu na nafsi zetu. Ndio maana kuna nguo labda kaniki au sanda. Unajua sanda ni ya maiti. Kaniki labda nguo nyeusi na nyekundu, watu wana au yani, kwa hiyo nguo pia ina ishara fulani. Kwa hiyo nguo kama ni nzuri ya kupendeza, haina mapicha picha ya ajabu, sio mbaya. Lakini pia na kuvaa t-shirt za kampuni, kama ni kampuni ya kishetani, ina maana umeshajiunganisha. Kwa lazima tufikie hatua tujue, tuelewe na tufahamu. Lakini mwisho kabisa ni wale ambao wanajivalisha mapambo, wengine wanapiga lipsticks, wengine wanavaa nywele za bandia, wengine wanavaa mawigi, wengine wanapaka kucha rangi, yani wanafanya vitu vya ajabu. Vile vitu vyote huwa ni roho, ni connection ya mizimu. Kumbuka ukiwa ni mfuatiliaji mzuri na unasoma kitabu cha Enoko, kama uliwahi kukisoma, tunaangalia chanzo cha hayo mapicha, chanzo cha visu, chanzo cha mambo yote yale ya ajabu ambayo unayaona yametokea, uchawi, kusoma nyota, kutabiri siku, kufanya hayo yote yametokana na malaika walioasi. Walikuwa ni malaika 200 walioasi wakiwa wanaongozwa na Samjaza na Azazieli na wengine malaika kama 9 hivi ambao walikuwa ni viongozi wao. Wengine wadada walifundishwa uchawi, na hao malaika walienda wakaoa wanawake, wakalala nao, wakazaa wale manefili, kama ukiwa unafuatia kwenye kitabu kile cha Mwanzo kwamba wakatokea watu kwamba wana wa Mungu wakawatamani wana wa binadamu, wakalala nao, wakazaa majitu ambayo yanaitwa manefili. Sasa ukiwa ni mzuri wa kufuatilia vitabu, ukasoma kitabu kile cha Enoko, utaweza kugundua siri nyingi sana za ulimwengu wa roho na chanzo cha mapepo kuwepo na kwa nini anawatesa wanawake na watoto si wanaume. Hayo yote ni maarifa unatakiwa kuyajua, kuyafahamu, na nitazidi kukufundisha, na ukizidi kuwa mwanadarasa hapa, na maana kuna mambo mengi sana utaelewa, yale yatakuongoza, yatakusaidia ili usije ukawa ni mtu ambaye utapoteza uwepo wa Mungu na utaweza kumkera Mungu. Lakini pia wengine ni wanandoa na wanafanya mapenzi yasiyompendeza Mungu. Kuna wengine ni wanandoa lakini bado wameoana lakini hawajalipa mahari wala hawajafunga ndoa. Au wengine wanafanya mapenzi kinyume na wapo kwenye ndoa. Hayo yote ni mambo machafu yasiyompendeza Mungu ambayo yataachilia laana juu ya ndoa yako au juu ya huduma yako. Mungu akupe neema ya kujua, kusikiliza, kuelewa ishara mbalimbali za ndoto ili Mungu aweze kukupa neema ya kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru. Lakini pia ninachokuomba, amua kubadilika rafiki yangu. Maana nikifundisha lakini usibadilishwe na haya mafundisho, ina maana ni kama haujapata matokeo na mimi ni kama sijafanya chochote. Lakini unapobadilika, Mungu anatukuzwa kwenye maisha yako na maisha yako yanabarikiwa. Thank you for watching.